Kenya yapiga hatua mbele katika sherehe ya kuaga Wakenya 350 waliopata kazi Uingereza kupitia programu ya Mkulima Majuu iliyofanyika katika ukumbi wa KICC. Wafanyakazi hao 350 wa msimu wanaelekea Uingereza kama sehemu ya mpango wa kipekee unaolenga kushughulikia ukosefu wa kazi nchini na kufungua milango kwa vijana wa Kenya katika nyanja za ajira kimataifa.
Licha ya maandamano ya hivi karibuni nchini Uingereza, programu ya Mkulima Majuu imefanikisha ajira ya msimu kwa Wakenya 350 nchini Uingereza. Waziri wa Kazi na Ulinzi wa Jamii Alfred Mutua amesema kwamba Kenya inaendelea kujitolea katika kuboresha fursa za kazi za kimataifa kwa vijana.
The program is, right now we are pushing maybe 2,000 workers per month, per week. And my task is to push it to 10,000 a week. That means 40,000 young people to go overseas per week, which means we'll be looking at getting a minimum of about 1,000 plus per county per week, because we want it to be national. As we look at skills development and some of the things that you're doing.
Aidha, alisema kuwa serikali inaongeza juhudi za kupambana na mawakala watapeli huku akiwapa muda wa wiki moja kusitisha shughuli zao. Vilevile, aliwapa pole wale waliotapeliwa na mawakala hao na kutoa ahadi ya kuwakamata na kuchukua mali yao na kurudisha fedha kwa walioathirika.
So we're going to make sure we line up this system, and I want to give notice to rogue agents that your time is gone. Please, I give you 1 week to pack and move away from Kenya, because now we are not going to play around with people's lives. And I want to apologize on behalf of the Kenyan government and all of us for the many young people who've been conned their monies. And we are going to make sure the people who did this are arrested, locked in jail, and we grab their assets and we give money back to the people who are conned.
Waziri Mkuu Musalia Mudavadi aidha ametangaza mipango ya makubaliano ya kibiashara na Ujerumani ambayo itafungua milango ya wafanyikazi 250,000 wenye ujuzi kutoka Kenya katika sekta mbalimbali. Mudavadi pia aliwataka Wakenya kudumisha amani ili kuhakikisha mazingira ya biashara yenye utulivu na kuhimiza Wakenya kuchukua pasipoti zao za kusafiria, huku akisema zaidi ya pasipoti 110,000 hazijachukuliwa.
Next month, the government of Kenya is going to sign with the government of Germany a bilateral labor agreement, because Germany is looking in the medium term or medium to short term, they're looking for close to 250,000 skilled workers in different sectors.
Kadri nchi inavyopambana na ukosefu wa ajira na kupanua uwepo wake kimataifa, hatua ya serikali ya kuhakikisha haki na ushirikiano inaonyesha maendeleo ya kitaifa na kimataifa. Abdul Samad Mahmud, Runinga ya KU.